Hiyo nimeokoka asubuhi ya leo na nashukuru Mungu kuwa mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeoa, niko na bibi, niko na mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ningependa kushukuru our pastor, our mom ambaye amekuwa mlezi wetu kufika umbali huu. Ninaweza sema ni imegharimu mkono wake pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ningependa kuzungumzia, sitakula muda, ningependa kuzungumzia our topic itakuwa kumtumainia Bwana. Ni somo ambalo nalipenda juu since nianze kumtumainia huyu Bwana sijawahi juta kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unamtumainia nani katika maisha yako, katika familia yako, katika hata changamoto ambazo zinakukuta, sijui unamtumainia nani. Lakini asubuhi ya leo nimeleta himizo ya kuwa mtu wa kumtumainia ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anifungulia katika kitabu cha Daniel chapter 6. Takuwa tu nikiguzia guzia vipengele vichache na verses chache. Daniel jinsi alivyopata sifa, jinsi kwanza alivyohangaika akiwa katika nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ningependa kama umefika huko nisomee hiyo verse 3, chapter 6 verse 3. Tutaenda hadi tutakuwa tukirukaruka.
Nasoma katika jina la Yesu. Ni Danieli 6 mstari wake wa 3 inasema kwamba basi ikawa kwamba Danieli huyo akajipatia sifa juu ya wale maofisa wakuu wa maliwali, kwa maana roho isiyo ya kawaida ilikuwa ndani yake, naye mfalme alikuwa anakusudia kumwinua juu ya ufalme wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua historia ya Daniel. Kwanza ukianzia hiyo chapter 1 inazungumzia jinsi alivyopatikana hata akajikuta kwenye nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea unaona Danieli imefika sehemu hata anaambiwa ainamie hiyo miungu anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Hata inafika sehemu anasema haezi kumkosea Mungu wake kwa kukula chakula, kwa kujitia unajisi. Bwana Yesu asifiwe. So tunapata kujua kuwa Danieli after amemtumainia Mungu, amemtegemea Mungu kwa kila jambo. Ukiendelea inakwambia Danieli alipata sifa mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo ni vipengele nitakuwa naguzia, na unapomtumainia Bwana na ama unapomtumainia huyu Mungu, kuna vitu milango inafunguka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapomtumainia Bwana, hata ingawa changamoto zitainuka katika maisha yako, anakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ningependa tufungue Thessalonians chapter 3 verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatafuta kumtumainia Bwana ni si tu kumtumainia Bwana, ni lazima uweke imani yako katika huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema unamtumainia Bwana na umwamini huyu Mungu. Amen.
Amen.
Kama umepata unaweza nifungulia. Second Thessalonians chapter 3 verse 3.
Wathesalonike wa pili 3 mstari wake wa 3 inasema kwamba lakini Bwana ni mwaminifu, naye atawafanya ninyi kuwa imara na kuwaepusha na yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia Mungu ni mwaminifu. Hapo tu utakuwa umemtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uaminifu, ukimwamini Bwana kwa kila jambo ambalo unalifanya, hapa anatuhakikisha kuwa yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atafanya imara kwa kuwalinda na yule muovu. Bwana Yesu, hata kama waovu watasimama katika maisha yako, watasimama kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia Bwana atakuondolea.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni vitu gani ambavyo vimesimama katika maisha yako ambavyo unaona ni changamoto ambavyo vimekufanya hata umtumainie Bwana au umtumainii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuambia tukimtumainia Bwana katika hii Thessalonians, ukimtumainia Bwana atakuondolea hizo changamoto ambazo unaona ni katika maisha yako. Last Sunday tulikuwa tunafundishwa kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi pia kuwa na upendo, huo upendo wenyewe umetoka kwa Biblia. Na kama mtumainia, kama uamini huyu Bwana kupitia kwa huo upendo ambao unafanya, utakuwa unafanya kama bure. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tukampende jirani yetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Amen. Lakini sasa kama hatumwamini huyu Bwana hata tupende jirani yetu, ni kama utakuwa unajisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Juu tunaenenda katika maandiko. Amen. So Biblia inatuambia katika Waebrania 13 huo mstari wa 5-6 inasema keep your life free from love of money. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamependa vitu, wameweka tumainio yao katika fedha, katika mali yao, lakini finally wanakuja kuambulia patupu. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri umtegemee Bwana, ni vizuri uweke tumainio lako kwa Bwana kwa kila jambo ambalo unalifanya, umtegemee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata nikinani somo juu nimelipenda kupitia kwa mafundisho ambayo ninapataga kuwa unapomtumainia Bwana hakuna jambo ambalo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Again verse 6 nasema the Lord is my helper, I will not fear. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Mungu ndo msaidizi wetu. Hapa mwandishi anasema yeye hataogopa, pia nasi hatutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kukutia moyo hata kama changamoto itainuka, eka tumaini lako tu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu mtumishi Joseph, Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi ambaye alipitia changamoto mingi, lakini hakufa moyo. Alizidi tu kumtegemea Bwana. Na alizidi mtu kuja uzwa hadi na mandugu zake akataliwe. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la kirahisi. Lakini unaona hapa hakulipisha kisasi, alizidi tu kumtumainia Bwana. Finally alikuja kufanyika mshindi. Na huyo mtu unaona ukisoma kwenda mbele anakuambia huyu ndo alikuja kufanyika msaada katika familia yao. Yeye ndo alikuja kuwaokoa hata wakati walipata njaa, wakati walipata shida mingi. Biblia inatuambia yeye ndo alikuja kufanyika msaada katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. So unapomtegemea Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekani kwenye maisha yako. Hakuna jambo ambalo linaweza kushinda, ingawa changamoto ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuja kurealize watumishi wa Mungu wanapitianga changamoto nyingi ambazo zinawafanya wengine wanakata tamaa kuwa hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona unaweza tena funzo nzuri unaweza jifunza katika mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu hakuwa mtenda dhambi, hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliruhusu hayo mapito yote yapitie ili Mungu mwenyewe ajitwalie utukufu. Huenda Mungu anaachilia mapito ambayo unayapitia ili ajitwalie utukufu, lakini tunashindwa kusimama kwenye mapito hayo. Bwana Yesu asifiwe. So tujitie moyo, tusimame kwenye tumtumainie Mungu kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuwa na marafiki ambao wanajifanya ni marafiki, wanajiita marafiki, kumbe haujui lengo lao. Bwana Yesu asifiwe. Na au marafiki huenda kuna kitu wameona ndani yako ambacho wanataka kuchukua, ambacho wanataka ama wanataka watumie finally wakuache ukihangaika. Lakini asubuhi ya leo ningependa kuambia usiweke tumainio lako kwa binadamu. Binadamu anaweza kusaidia kwa muda mchache tu, alafu wafanye nini? Wakikusaidia hao ndo wanaenda kukusimanga. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndo wanaenda kukutangaza, unawatolea siri yako yote, lakini finally unakuja kuisikia ikitokea nje. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta una create enmity na hao marafiki zako, na shida si hao marafiki, shida ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ulishindwa kuweka tumainio lako kwa Mungu, ukaenda kuangalia marafiki ukizani watakusaidia, kumbe hao hao ndo wanaendelea kufunja maisha yako, wanaendelea kuharibu maisha yako. Sasa unashindwa kulalamikia Mungu, unasema Mungu nimekutumainia, lakini sioni vitu zangu zikienda sawa. Amen. Lakini napenda nikwambie kuwa unapomtumainia Mungu vitu vingi hufanyika katika maisha yako. Milango huwa inafunguka unapomtegemea Bwana. Amen. Yusufu alipomtegemea Bwana hata akiwa kwenye nyumba ya mfalme. Kumbuka hata wakati mfalme aliota ndoto, Mungu by the way, Mungu anaweza kufungulia milango kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipitia changamoto, aliekelewa makosa yenye hakuwa amefanya.
Lakini yeye alijua tu hakuwa amefanya kosa. Alijua tu hii, hata ingawa watu watasema, ingawa huyu bibi yake ataongea, atasema hata uongo, hata kama atatafuta wasimamizi, lakini mimi nitasimama, nitaweka tumainio langu kwa Mungu. Na tunaona Yusufu akiwa Mungu akimtetea kutoka kwenye hizo changamoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ningependa mzee unifungulie Isaya 55 mstari wa 8. Kuna naongelea tu kumtumainia Bwana. Watu wengi wamekosesha imani yao kwa Bwana wakisema nimekuomba Mungu sijaiona ukinifungulia milango. Hii miaka yote nimeteseka, sijaiona. Yusufu aliteseka kwa muda, lakini hakukumbuka akiwa hadi ujana wake, wa ndugu zake walikuwa wamemkataa, walikuwa wanamnenea vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi ikafikia wakati ambapo wana decide kwenda kumuuza. Na walipomuuza, kumbe marafiki zako wanaweza kufanyia kitu ama mandugu zako wanaweza kufanyia kitu ili kukupeleka karibu na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu walizani wamemmaliza, kumbe hapo ndio ilikuwa mwanzo wake wa kuinuliwa. Amen.
Amen.
So kama umepata
Isaya.
55 verse 8 to 9.
Nasoma katika Isaya 55 mstari wake wa 8 na wa 9, nasema, kwa maana mawazo yenu si mawazo yangu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kuna vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Isaya inatuambia kuwa huu mstari wa 8 inatuambia maana mawazo yangu si mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavyowaza sivyo Mungu anavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria kuwa miaka fulani ama huu mwaka nataka kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta huu mwaka hapo ndo majaribu yako yanaanzia. Inafika wakati hadi unashindwa, kwani mbona plani zangu haziendi venye nilikuwa nimeplani? Kumbe Mungu hakuwa anakuwazia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yusufu hakuwa amejua kuwa atafikia hapo. Maybe mawazo yake alikuwa kuwa nikifikia hii miaka fulani nitakuwa nimefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapokuwa na mawazo mema juu ya maisha yako, atakuwazia tofauti na unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Amen.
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 Wafilipi inatuambia iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday tulikuwa tunafundishwa upendo ambao Biblia Yesu alikuwa akifundisha, alikuwa anapenda kufundishanga wanafunzi wake kuwa iweni na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Biblia inatuambia hapa tuweni na nia hiyo hiyo, nia ya kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya kuwaza kila kitu ambacho tukihitaji, tujue mtu wa kwanza kukimbilia awe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia pia inatuambia katika hiyo Isaya 53 huo mstari wa 6 inatuambia sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo watu, Biblia hapa ni Isaya anasema watu wameacha, kondoo wameacha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wameacha kufuata matendo ya Mungu, wameacha kumtumainia Bwana, wameendelea kufanya maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya leo ningependa kukuambia kuwa Mungu ako na kila sababu katika maisha yako. Mbona unayapitia haya? Maybe anataka umtumainie, uweke imani yako yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka umtumainie Mungu kwa kila jambo ambalo unafanya. Awe Mungu wa kwanza, ndo wa kwanza unayetambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia ningependa kuangalia vipengele vichache ambavyo ni faida ambazo unapomwamini Mungu unapata nini katika kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumainia Mungu unapata nini? Amen.
Amen.
Na kuna vitu vichache tu ningependa kuangalia. Hebu nifungulie hiyo hiyo Isaya 26 verse 3 to 4. 26.
Mwelekeo ambao umetegemezwa vyema utaulinda katika amani ya kudumu, kwa sababu huyo hufanya amtegemeaye, huyo hufanywa akutegemee wewe. Mstari wa 4, mtegemeeni Bwana kwa nyakati zote, kwa maana katika Bwana kuna mwamba wa mpaka wakati usio na mwisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii yangu inasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia ukimtumainia huyu Bwana, Isaya anatuambia Bwana atamlinda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Atakulinda wewe ambaye moyo wako umemtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na verse 4 inatuambia mtumainie Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ina maana kuwa ukimtegemea Bwana, hata kama mapito yatakuja katika maisha yako, hata kama changamoto itakuja kwenye maisha yako, Biblia inatuambia yeye ni mwamba. Itakuwa inafika kwako, ikifika kwako ina bounce. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja inagonga kwako, ina bounce. So ni vyema tumtegemee Bwana, tumtumaini Bwana kwa kila jambo ambalo tunalifanya, kwa kila kazi zetu tukamtumainia Bwana. Yeye atatufungulia milango kwa kila hitaji ambalo tunahitaji kwenye maisha yetu. Tukimtumainia Bwana, yeye atatufungulia milango. Bwana Yesu asifiwe. So he will enjoy his peace in our life. Bwana Yesu asifiwe. Ataleta amani ya furaha kwenye maisha yetu, ambapo tukimtumainia huyu Bwana na tukimtegemea Bwana ataleta furaha katika maisha yetu. Hakutakuwa na vita mbalimbali. Unajua tunapitia changamoto kwa kutokujua. Maybe tumeweka tumainio letu tuko a half of it. Tunasema mara tuko kwa Mungu, tunakuamini wewe, lakini sasa ikifika sehemu imefika mwisho, wewe unaona imefika mwisho ndio unaanza kuclaim. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema tukamtumainia Bwana kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Na pointi ya pili, tunapomtumainia Bwana tunapata baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata kibali katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. So mtu anifungulie Psalms 34 verse 8. Takuwa tu nikiguzia verses tukienda juu. Leo tutamaliza mapema, tutakula muda. Psalms 34 verse 8.
Onjeni, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, mwenye furaha ni yule ambaye humkimbilia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwenye furaha ni mwenye anamkimbilia. Biblia yangu inaniambia kuwa onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu anayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayemtumainia, heri mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mtu atakuwa na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtumainia Bwana, Biblia inatuambia onjeni muone. Ina maana kuna mazuri katika huyu Bwana. Unapoonja upendo wa Bwana, unapoonja utapata uzuri, utapata mema kwenye huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Biblia inatuambia heri mtu yule anayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana huyu ako na kibali, ukimtumainia Bwana utapata favor. Bwana Yesu asifiwe, mbele za Bwana. So ni heri mtu yule anayemtumainia Bwana, maana huyo hakuna changamoto ambazo Mungu ataruhusu zimpate kumpita kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe, ambacho kitamzidi katika uwezo wake. Biblia inatuambia onjeni muone. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema kuonja upendo wa Bwana. Ni heri kuonja, heri kumtumainia Bwana. Unapomtumainia huyu Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Unapomtumainia huyu Mungu, hakuna jambo ambalo haliwezi wezekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alikuwa mmoja ambaye alimtumainia Bwana. Yeye alijua tu Mungu ndo tu anaweza kuwa mshindi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uzuri katika kumtumainia Bwana. Kuna uzuri. Kina Petero wakati walikuwa kwenye wakifua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wanajua hapa tumekesha usiku kucha hatujapata kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na waziwazi kuhusu hiyo kazi waliokuwa wakifanya. Lakini walipojua tu tumainio lao liko kwa Mungu, walipojua tu wakimtumainia Mungu yote yanawezekana. Kumbuka hata Yesu akimwambia ashushe nyavu zake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anajaribu kuargue na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda vitu vinafanyika kwenye maisha yako, Mungu anakunenea vitu, unakosa kujua ni nini kinafanyika kwenye maisha yako. Unajaribu kuargue na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri unapomtumainia Bwana, milango inafunguka kwenye maisha yako. Unapomtumainia Mungu, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa Peter alikuwa na imani kidogo, lakini alikuwa anajua tu akimtumainia Mungu. Kumbuka walipoweka imani yao wakasema tu acha tujaribu tuweke nyavu zetu kwenye maji. Hakika miujiza ilifanyika kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Walishika samaki ambazo hawakuwahi zishika sisi waanze kufua samaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ni vyema tumtumainie huyu Mungu. Ni vyema kila jambo ambalo tunapata, kila jambo ambalo tunapitia, kila changamoto, ni vyema tukamuhusishe huyu Mungu. Tujue tu Mungu ndo anayeweza kutuondolea hizi vitu. Hizi sarakasi Mungu ndo anayeweza kuzitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapomtumainia Mungu unapata protection, unapata ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakulinda kwa kila jambo ambalo unapata. Mungu anaachilia malaika wake wanakuwa walinzi katika maisha yako. Hata ruhusu jambo mbaya likupate. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu ni iwapo tu utamtumainia huyu Mungu. Huenda Mungu anaachilianga tu changamoto zikupate ila kupima imani yako, ajue kuwa kweli unanitumainia katika roho kweli. Sasa anapoachilia mapito kama hayo, sisi Wakristo tunaanza kusema Mungu hatupendi, Mungu hayuko. Na sisi wenyewe ndio tunajikosesha. Bwana Yesu asifiwe. Na so ni vyema tukamtumainie huyu Mungu kwa kila jambo ambalo tunalifanya, kila kazi, hata wenye tunatafuta kazi, tukamtumainie huyu Mungu, anaenda kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. So tusikate tamaa. Biblia inatuambia katika Psalms chapter 37 hii verse 40 inatuambia, naye Bwana huwasaidia na huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa kwa kuwa wamemtumainia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumainia Bwana, yeye atakuokoa, atakutoa kwa wenye sio wa haki. Wenye wanakuwazia mabaya, Mungu atakuondoa kwa hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja waongee vitu wakukwaze, ukumbe huku kukukwaza ndo kukuondoa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atakuokoa, atakutenga na hao watu maadui zako, Mungu atapigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu ni kuwa umemtegemea Mungu, lakini usipomtegemea Mungu utazidi tu kucomplain, utazidi tu kulia, Mungu ameniacha, Mungu sijui mbona nayapitia haya, kumbe shida iko kwako. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo ningependa kuwasihi tukamtumainie Mungu kwa kila jambo ambalo tunalifanya, tukamtumainia Mungu kwa kila kazi zetu, familia zetu, tukamtumainia Mungu. Changamoto ambazo tunapitia katika maisha yetu ni za muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukimtumainia Mungu. Na pia mzee, nifungulie Philippians chapter 4 verse 19. Kuna kitu Mungu ambacho anatuhakikishia hapo tukimtumainia Mungu. Kwa Filipi 4 huo mstari wa 19.
Wafilipi 4:19 inasema kwamba naye Mungu wangu ataujaza kikamilifu uhitaji wenu wote kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu kwa njia ya Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mungu anatuhakikishia kuwa atajaza ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wake utakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu tukimtumainia Bwana, lakini tusipomtumainia Bwana hizo vitu zote zitakuwa bure. Tutakaa tu tukicomplain, tutakaa tu tukilialia mbona haya mambo yanafanyika hivi, lakini kumbe ni sisi tu hatujapata njia ambayo Mungu anahitaji tukakue. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Biblia inatuambia kuwa tunapomtumainia Mungu mambo yote yatakuwa sawa. Tukimtumainia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, mambo yote yatakuwa sawa. Kuna verse naipendanga kuisoma ambayo ni Psalms 126.
Hiyo verse 1. Kama umepata unaweza nisomea mpaka verse 3.
Psalms 126
Verse 1.
nasema kwamba Bwana alipowakusanya tena mateka wa Sayuni, tulikuwa kama wale waliokuwa wanaota ndoto. Wakati huo kinywa chetu kilijaa kicheko na ulimi wetu vigelegele vya shangwe. Wakati huo walianza kusema kati ya mataifa, Jehova amefanya jambo kuu katika yale ambayo amewafanyia. Mstari wa 3 nasema, Jehova amefanya jambo kuu katika yale ambayo ametufanyia, tumekuwa na shangwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunataka niguzie hiyo juu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye maisha yetu, tunakosa kuelewa ni nani ambaye amefanya hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinatufanyikia, kuna miujiza ambayo inafanyika kwenye maisha yetu, tunashindwa kuelewa ni nani amefanya vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi inanitia moyo, inaniambia wakati mateka ambao wamerejeshwa, vitu zetu ambavyo vimepotea vinavyorejeshwa, ama milango inapofunguliwa katika maisha yetu, huanga tunaona kama tunaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na vinywa vyetu huanga vimejawa furaha, lakini hatuelewi kuwa Mungu ndo amesababisha hizi vitu. Hatujui kuwa Mungu ndo ametutendea hizi vitu. Sasa sisi badala tumrudishie Mungu shukrani, tunajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni uwezo wetu umesababisha tumefikia mahali hapa, ni bidii yangu ya kazi imesababisha nimefikia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila kujua kuwa ni Mungu ambaye amesababisha hizi vitu vimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapo realize, tutakapojua kuwa Mungu anaweza tushindia, anaweza tufanyia vitu vingi, ama Mungu amerejesha vitu vyetu, tutajielewa na tutajua kumtumainia Bwana, tutajua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka story ya Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Gideon ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka ilipofika wakati wa vita, Mungu alimshindia, Mungu alimtengenezea, alimpea ushindi katika vita vyake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema tujue kuwa tunapomtumainia Mungu, hata kama vitu vinaenda vibaya kwenye maisha yetu, hata kama kitu, napenda kurudia hiyo jambo juu watu wengi inafikia wakati wanapata changamoto kwenye maisha wanasema Mungu ametuacha. Ndio maana unaona tu watu wengi ukimuuliza mbona hujaja kanisani leo, anaanza kukupea shida hadi anaweza kukupa ushawishi wenye hata wewe mwenyewe unashindwa huyu mtu ana shida gani. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua Mungu ndo anayetengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu ndo anayeleta suluhisho kwenye maisha yako. Mungu ndo anayeleta amani kwenye maisha yako. So ni vyema tumtumainie Mungu, sisi kama wazee, sisi kama vijana, sisi kama wamama kwenye kanisa, pia sisi kama vijana tukajue Mungu ndo anayeleta tu suluhisho kwenye maisha yetu. Mungu ndo tu Mungu anaweza fungua milango kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna ningependa kuguzia tena vipengele vingine hapa vichache tu. Saa zingine tunapitianga vitu hadi tunashindwa kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa kujielewa sisi ni akina nani, sisi tunashindwa kujielewa kama sisi ni Wakristo ama sisi ni watu wa kina namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinatendeka kwenye maisha yetu. Kumbuka Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ayubu ni mtu alikuwa anamuogopa Mungu. Ayubu ni mtu hakuwa amemtendea Mungu jambo lolote. Amen. Nilisema leo nitatumia mifano ya watu ambao wako kwa Biblia at least nikuonyeshe kuwa unapomtumainia Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekani kwenye maisha yako. Unapomtumainia Mungu hakuna jambo ambalo linashindikana katika maisha yako. Hata kama mambo yatainuka magumu, hata kama changamoto zitainuka kwenye maisha yako, hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu. So long as umtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtumainia Mungu.
Ni mtu ambaye alikuwa anamuogopa Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu Mungu, ni mtu ambaye hangependa kwenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaona Mungu aliruhusu mapito ayapitie ili ajitwalie utukufu, ili ajue imani ya Ayubu iko kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lakini Ayubu alisimama wima, alisimama imara, hakuenda kinyume na Mungu. Alisimama imara akamtetea huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona venye mambo yalivyomwendea hadi bibi yake anaendelea anamkejeli Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia mtusi huyu Mungu ukufe. Mambo yanaweza patikana katika maisha yako mosoe Mkristo, unakuja kanisani kila siku, unakuja kanisani ukiomba maombi, unafungaga, lakini changamoto zinakuja kwa maisha yako na mwenzako huenda haendi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ama marafiki zako hawaendi kanisani.
Amen.
Wanakuja wanakushauri, wanakuambia acheneni. Sasa kanisa itakusaidia nini? Penye unaenda, mbona penye unaenda ndo sisi hapa sisi afadhali kuliko venye uko wewe ni omba omba kila siku. Si kwanza sisi wenye hatuendi kanisani, wewe ndio unakuja kutuomba kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ayubu alisimama ingawa changamoto zilikuja kwenye maisha yake, ingawa hadi hata magonjwa yalikuja, mali yake yote ilipotea, watoto wakakufa, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakumkosea huyu Mungu, alizidi tu kumtumainia Mungu hadi inafikia wakati anasema nilitoka kwa mama yangu ni uchi, lakini nitarudi nikiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi pia Wakristo lazima tuelewe hii funzo inatuambia nini. Usije ukawa na mali alafu ipotee uanze kusema huyu Mungu hata nikimwabudu ni kazi bure. Ni heri hata nikae tu kwa nyumba, ama ni heri nimeiongea na watu wenye wanalewa nje wanasema kanisani sasa heri sisi wenye tuko huko nje. Sisi at least tuko na kitu, lakini kanisani ni ukienda ni kuomba mara sadaka mara fungu la kumi, vitu vingi tu ni kutoatoa tu, lakini haupati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kuwa unapomtumainia Mungu mambo yanaenda kutendeka sawasawa na mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda kukufungulia milango, anaenda kukurejeshea vitu zako ambavyo vyote vimepotea, vilivyoliwa na inge, Mungu anaenda kurejesha. Amen.
Amen.
So ni vyema umtumainie huyu Mungu. Usisikize maneno ya watu. Watu wanaweza kuja wakuongelee ili wakumalize, wengine wanaweza kuja. Kumbuka njia za shetani ziko tatu tu. Kazi yake ni kuua, kuharibu. Bwana Yesu asifiwe, na kuteketeza kabisa.
Amen.
So ni vyema umwamini huyu Mungu, mtuweke tumainio lako kwa Mungu, hata kama school fee imekosa. Tukikwambia wengine venye tulisoma, hata kufikia wakati penye tuko tunashukuru tu Mungu. Ni neema ya Mungu imetufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vyema umtumainie huyu Mungu, ni vyema mawazo yako uelekeze kwa Mungu. Kila kitu ambacho unafanya, Mungu akae wa kwanza kwenye maisha yako. Mungu akawe kielelezo kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Na kitu kingine ningependa kuwashauri wapendwa, tupende kanisa. Tuwe wa kwanza kufika kwenye kanisa. Kuna baraka ambazo ukitangulia kanisani unapokea ukiingia kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapata muda mzuri wa kuomba, unapata muda mzuri wa kujitenga na vitu ambavyo vinakuzunguka.
Amen.
Unaweza kuwa na marafiki ndio, sikatai marafiki ni wazuri, sijasema ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kujua ni rafiki wa namna gani unayetembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vinatendeka kwa mafamilia.
Amen.
Unapata rafiki alikuja kwenye nyumba yako ukiwa na amani, lakini akitoka anaacha vita. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unashindwa ni roho ya namna gani hii? Ama saa zingine unaenda unalaumu mwenzako kuwa yeye ndo mbaya, kumbe wewe umeenda na rafiki mkiwa na furaha, lakini kutoka rafiki anaacha vita kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajaongea, hajafanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaporudi kwa nyumba unapata vita kwa nyumba.
Amen.
Sasa unashindwa shida iko wapi? Kumbe wewe ndo haujui rafiki ambao unatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema ujielewe wewe mwenyewe kama Mkristo kuwa wewe ni mtu gani kwenye nyumba ya Mungu.
Amen.
Wewe ni mtu gani wa namna gani kwa Mungu. Mungu anayo mapenzi mazuri juu ya maisha yako. Mungu anayo mawazo mazuri, anatuwazia mawazo mazuri kila kuchapo. Amen.
Amen.
So ningependa kuwashawishi ya kuwa tuweke tumainio letu kwa Mungu, tukamtegemee Mungu kwa kila jambo ambalo tunalifanya, kila kitu ambacho tunakiweka tunakifanya kwenye hii dunia tu, Mungu akakae wa kwanza kwenye mipango yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemkosea Mungu kwa vitu vingi sana. Tumefanya vitu vyetu kufikiria kwa fikira zetu, huenda maybe ndo labda hatufanikiwi kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikipitia hili somo mara ya pili, nilikuja kurealize kuwa